Je, umeiona hii habari ambayo inazunguka katika mitandao ya kijamii ya mwanamke kutoka Chukwani aliyechomwachomwa visu na mke mwenziwe katika nyumba yake, kwenye gari yake, wakati mume wake yumo ndani ya nyumba amewaacha hawa pamoja? Haya mambo mimi nayazungumza, mnaniona mimi mbaya, Sabra naharibu familia, lakini inakuwaje katika jamii yetu inafikia hatua wanaume ambao unawaacha wake zako mpaka inafika escalation ya matatizo kama hivi? Na naamini mambo yalikuwa mengi, lakini mtu unaambiwa stahimili. Hatimaye mtu unafika katika hatua ambayo mtu amekujeruhi na amekuhatarishia maisha. Na unaweza ukajiuliza, hey, Zanzibar kumekuwa hivyo? Yes, mambo ni mengi ambayo hayachukuliwa hatua. Kwa nini la kwanza? Jamani, tumejisahau hapa juzi kati kuna yule mtoto wa kike ambaye alikatwakatwa akatiwa kwenye mkoba sijui. Kwa hiyo hiyo tu wivu. Sasa hivi ukienda hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja huwezi kuruhusiwa kupeleka chakula kwa sababu kuna mke mwenza ambaye alimtilia sumu chakula mke mwenziwe ambaye alikuwa anaza. Sasa hivi chakula hakiruhusiwi. Tukiangalia kuna revenge porn, angalia mwanzo uliotoka yule mwanamke ambaye alifanyishiwa mpaka akahama Zanzibar. Hadi leo kesi yake kwani iko wapi? Na alofanya alionekana, haikuchukuliwa hatua. Ni kwa sababu hizi kesi hazichukuliwi hatua. Wangapi tumechoka kusikiliza habari za mauio kwa sababu ya habari ambazo zinatisha tunazisikia ambazo zinaendelea katika jamii yetu. Lakini ushawahi kusikia baada ya pale kutoka kwenye habari nini kinaendelea? Utasikia watu wamalizana kwenye familia, tusitiane aibu, nilikuwa na hasira imefika pale. Tunayalea haya mambo, na ndio maana mimi naendelea kuyazungumzia, na ndio yani na halafu unaweza ukajiuliza inakuwaje sisi wastaarabu Waislamu wa Zanzibari tunafikia hatua kama hii? It's a human condition. Ni simply kwamba kuna watu wanaofanya haya mambo hawachukuliwi hatua. Ni simply kwamba kuna watu wanaobeba haya mazigo hawayasemi. Just because unakaa kimya na mambo yanaendelea na udhalilishaji na ustahimili, haimaanishi kwamba ule udhalilishaji unaondoka. Wewe angalia mfano wangu, wengi walinilaumu kwa kuolewa, wengi walinilaumu kwa kutoka kwenye ndoa, lakini wewe mwenyewe ndio unaona. Alafu ogopa sana mwanamume ambaye ana mke, mara nyingi wanaweza akawa shirika moja na mkewe, ngoja tumpate huyu, akimpata huyu basi tutamtumilia moja, mke wangu wewe tulia, mimi naenda kuchuma tu pale, mke wangu mimi tulia, mimi yule simhitaji. Alafu wewe unaingia kichwa kichwa, unajikuta na wala huingii kichwa kichwa, na watu watakuroga, watakuvuruga, watakutafutia kila njama ili wakuharibie. Learn from my mistake, jifunze kutoka kwangu mimi, na mimi ndo nimetoka. Nani nilaumiwa sana? Oh, ametoka. Nimelaumiwa kwa kuingia, nimelaumiwa kwa kutoka, nimelaumiwa kwa kuvurugwa, nimelaumiwa kwa kufisidiwa, nimelaumiwa kwa kuhasidiwa mimi, lakini it's okay. Inabidi ujiamue maumivu yapi unaweza kuyahimili. Jichague wewe mwenyewe, na ndio maana nasisitiza wanawake, ujichague, ujiponeshe, ili tusiendelee kuumia, ili tuweze kuinua sauti, kuwapazia sauti wanawake wengine wasifike hatua kama ya huyu dada.
Kwa kitendo alichofanyiwa mdogo wangu, sote katika familia imetuathiri sana, na mpaka sasa hivi hali yake si nzuri. Naomba mashirikiano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ichukue hatua yoyote kwa kulifuatilia hili suala lisiendelee kwa watu wengine, maana limetusikitika sana. Mpaka sasa hivi hali yake mdogo wetu haiko vizuri sana, hali yake si nzuri mpaka sasa hivi. Hivi tulivyo leo asubuhi hali ilichenji jana kidogo.
Imefika wakati mwafaka sasa binadamu tuache kulaumu shetani, tuache kulaumu ibilisi, tuache kulaumu msemo unaosema kwamba ni bahati mbaya. Kiukweli kabisa ni vitu ambavyo vinapaswa vikuwe addressed, ama ni vitu ambavyo vinapaswa vielimishwe jamii kwa sana. Yani bwana ambaye tunamwongelea leo ni bwana ambaye alikuwa ameoa mabibi wawili, wakati yeye mwenyewe yajua wazi kabisa wale mabibi zake hawapatani, hawaelewani, na ndio kisa ambacho hapa leo kimenifanya nije, kwa sababu huyu bwana amechukua wake zake wawili akawaacha ndani ya gari, akijua wazi kabisa hawa watu hawapatani, na mmoja kati ya wale wake, mmoja wao ana kisu ambacho ndo yule ambaye ndio mke mkuu ama mke mkubwa kuliko yule mwingine ambaye aliolewa mara baada yeye ya kwamba tayari yuko kwenye ndoa. Kiukweli ni huzuni ukisikia kwamba pale pale ambapo bwana alikuwa ndani ya nyumba, kule nje ambako mabibi zake wawili walikuwa ndani ya gari, ndio pale ambapo huyu bibi yake ambaye ni bibi mkubwa alimchoma visu yule ambaye ni bibi mdogo. Wallahi ni kisa ama ni visa ambavyo vinaenea, na mimi nitakubaliana na dada yangu hapa ambaye anatupa hichi kisa ya kwamba vyote hivi vinaendelea na vyote hivi haviwezi kuachika kwa sababu ambayo anayefanya vitu hivi ama yoyote ambayo yafanya vitu hivi huwa siku zote hachukuliwi ile Hatua ama achukuliwi ile sheria ambayo itakuwa kama funzo kwa wengine. Sasa hili ni jambo ambalo limetokea Tanzania, na huyu ni mtu ambaye anaongelelea hii historia kutoka Tanzania, na jambo hili hili ndilo lile jambo lile lile ambalo kila uchao, wiki haiishi Kenya, lazima tusikie visa kama hivi hivi. Nikukumbushe tu hapo juzi ndani ya Mombasa Likoni, kunaye mwingine naye pia aliweza kukatwa katwa na kutiwa ndani ya magunia na ni mwanamke. Wiki iliyopita kabla hiyo nayo pia tuliweza kuona mwingine Nairobi naye pia akitembea na bagi lake kwa mgongo kwenye street akizunguka na bagi ambalo ndani ya lile bagi kuna viungo vya mwanamke ambaye anasadikiwa kuwa mke wake ambaye alimkatakata mwenyewe kwa kisu au kwa upanga, baada ya kwamba asema alimkosea ama alimpata ya kwamba ana mapenzi nje ya ile ndani, nje ya ndoa ya ile ambayo yuko. Kikweli ni vitu vya kuhuzunisha ama ni vitu ambavyo vinastaajabisha, kwa sababu hakuna mtu ama hakuna adabu yoyote katika vitabu vyote takatifu Quran na Biblia. Hakuna mahali ambapo pameonyesha kwamba endapo mtu yoyote atafanya kosa la kuenda nje ama endapo mtu yoyote atakukosea kwa lolote lile, basi adabu yake ni uchukue kisu umkatekate na umtie ndani ya gunia ukamrushe. Lakini kwa sababu serikali zetu mbili hizi, nitakashifu sana serikali ya Kenya na Tanzania, niseme serikali zote mbili hizi tunaziongelea hapa, ni kwamba endapo jambo hili likitokea, mtu achukuliwe na polisi apelekwe hata gerezani ama apelekwe kituo cha polisi, wallahi hakuna sheria ambayo itachukuliwa, hakuna jambo lolote ambalo litakuwa kali.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Maimuna Said Suleiman. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi alhamdulillah, na nashukuru kwa wote wote Wazanzibari wote na waliokuwa huko ndani ya Zanzibari na nje ya Zanzibari kwa kunitakia dua zenu. Alhamdulillah, mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Nimesikia kwamba wengine wanasema nimekufa, lakini bado ni hai na alhamdulillah, nashukuru kwa dua zenu wapenzi wangu, na nahitaji dua zenu. Sina zaidi kwa sababu sina nguvu hata za kusema. Nashukuru bado ni hai na naomba dua zenu wapenzi, asanteni.
Learn from my mistake, jifunze kutoka kwangu mimi, na mimi ndo nimetoka. Nani nilaumiwa sana, oh, ametoka. Nimelaumiwa kwa kuingia, nimelaumiwa kwa kutoka, nimelaumiwa kwa kuvurugwa, nimelaumiwa kwa kufisidiwa, nimelaumiwa kwa kuhasidiwa mimi, lakini it's okay. Inabidi ujiamue maumivu yapi unaweza kuyahimili. Jichague wewe mwenyewe, na ndio maana nasisitiza wanawake, ujichague, ujiponeshe, ili tusiendelee kuumia, ili tuweze kuinua sauti, kuwapazia sauti wanawake wengine wasifike hatua kama